أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu na Qur'ani inayobainisha.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Huenda ikawa waliokufuru wakatamani wangekuwa Waislamu.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Waache wale na wastarehe na iwazuge tamaa, watakuja jua.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Na hatukuangamiza mji wowote ule ila ulikuwa na muda wake maalum.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Hawawezi watu wowote kuitangulia ajali yao wala kuchelewa.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Na walisema, ewe uliyoteremshiwa ukumbusho, hakika wewe ni mwenda wazimu.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Mbona hutuletei malaika ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli?
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Sisi hatuwateremshi malaika ila kwa sababu ya haki, na hapo hawatapewa muhula.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndiyo tutaulinda.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Na hakika tulikwisha watumia mitume mataifa ya mwanzo.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na hakuwafikia mtume ila walimkejeli.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Na kama hivi ndivyo tunavyoingiza katika nyoyo za wakosefu.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Hawayaamini haya, na hali ya kuwa umekwisha pitia mfano wa watu wa kale.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Na lau tungeliwafungulia mlango wa mbingu, wakawa wanapanda,
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
basi wangalisema, macho yetu yamelevywa, bali sisi wenyewe tumerogwa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratun Nahl imeteremka Makka. Sura hii ni ya Makka isipokuwa aya tatu za mwisho.
Hizo ni za Madina. Idadi ya aya zake ni 128. Sura hii tukufu imeanzia kutilia mkazo maonyo ya Mwenyezi Mungu mtukufu kuwapa washirikina na kubainisha uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala katika kutimiza ahadi hiyo kwa dalili ya kuumba kwake mbingu na ardhi. Kisha kuwabainishia watu wote kumuumba kwake ngamia na kuotesha kwake makulima na aliyoyaumba baharini kama samaki wakuliwa na majohari ya mapambo. Kisha kaashiria yanayowajibikia kwa neema hizo, nayo ni kumshukuru Subhanahu na wajibu wa kumwabudu yeye peke yake na kuwakabili washirikina kwa kuwaita watambue upweke wa Mwenyezi Mungu. Na ametaja uzushi wa washirikina kuizulia Qur'an tukufu na kudai kuwa hiyo ni hadithi za uongo za kale. Kisha Subhanahu ameashiria adhabu ya washirikina siku ya kiyama na starehe za waumini. Baadaye Subhanahu akataja kukanya kwa washirikina kuhusu kufufuliwa na kushikilia kwao kukanya. Na Subhanahu anapinga ukafiri wao kwa kubainisha uwezo wake na anatilia mkazo ahadi yake kwa wachamungu na vitisho vyake kwa makafiri. Kisha anakaribisha kufufuliwa kwa kueleza uwezo wake juu yao na kuwa viumbe vyote vinamnyenyekea yeye aliyetakasika, na anabainisha kuwa ni yeye Subhanahu ndiye anayekashifu. Na anabainisha upotovu wa washirikina katika itikadi yao kuamini vitu visivyoweza kuleta nafuu wala madhara, na uovu wa maoni yao kwa wanawake wote, watoto na watu wazima. Na Subhanahu ameashiria habari za mitume waliotangulia, akataka tuuzingatie uumbaji wake wa vitu na faida ziliomo ndani yake kwa ajili ya watu, na kutofautiana riziki, kuwa matajiri wanapewa zaidi kuliko maskini, na neema zake kwa watu kuwa wengine wanaume na wengine wanawake, na kuzaliana kwa kuoana. Na Subhanahu akaingia kupiga mifano ili kueleza kudra yake. Kisha akataka watu waangalie vipi ubora wa kuumba unavyoonyesha ubora wa mwenye kuumba na kuenea neema zake, na vipi washirikina wanavyozipinga neema hizi tukufu. Na baada ya kueleza matakwa ya Uislamu kuleta uadilifu na kuunganisha udugu kwa kutimiza ahadi na muujiza wa Qur'an na ukafiri wa washirikina kuikataa Qur'an na kuizulia uongo, aliyetakasika ameashiria hali ya washirikina siku ya kiyama. Amebainisha vipi walivyokuwa wakihalalisha na wakiharimisha bila ya hoja. Akaashiria vipi Mayahudi walivyowakaribia washirikina na akabainisha kuwa yapasa wasiadhibiwe isipokuwa kwa kadri ya walivyotenda, na kuwa ni wajibu wa waumini wasubiri na washikamane na uchamungu na kufanya ihsani. Hizi ni aya za kitabu cha kusomwa chenye kubainisha chenye kuweka wazi. Watapenda na watatamani sana makafiri wanaozikanya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watapoona adhabu ya siku ya kiyama, lau kuwa walisilimu walipokuwapo duniani na wakafuata kwa ikhlasi dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wamo katika kughafilika, hawazingatii adhabu itakayowapata akhera. Basi ukisha wafikishia ujumbe wako na ukawaonya, waachilie mbali. Wao hawana hamu ila kula na kustarehe kwa ladha za dunia, tamaa ya uongo inawazuga. Na hakika bila shaka yoyote watakuja jua yatakayowapata pale watakapoyaona kwa macho yao siku ya kiyama. Na ikiwa wao wanataka wateremshiwe adhabu ya duniani kama Mwenyezi Mungu alivyoteketeza waliokuwa kabla yao, basi wajue kuwa Mwenyezi Mungu hauteketezi mji wowote ila kwa wakati wake maalum. Hawatangulii wala hawataakhari. Na uovu wa hali yao na wingi wa kughafilika kwao hata imefika hadi kumuita nabii wao kwa kejeli wakisema, ewe uliteremshiwa kitabu cha kukumbusha, hapana shaka kuwa wewe unawazimu moja kwa moja. Huko kumuita kuwa ndiye aliteremshiwa ukumbusho, yaani mawaidha, hakukuwa ila ni kwa kejeli tu kumfanyia maskhara. Na hadi ya ukafiri wao walizidisha juu ya matusi hayo na kejeli kwa kusema, laiti badala ya hicho kitabu kilichoteremshwa ungelituletea malaika wakawa ndio hoja yenyewe, kama wewe ni msema kweli miongoni mwenye kusema kweli. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka neno lake aliwajibu, Sisi hatuwateremshi malaika ila huwa pamoja nao haki ya nguvu yenye kuthibiti ambayo haina njia kuikataa. Basi wakiikanya huwa tena hawapewi muhula wowote, bali huteremshiwa adhabu ya hapa hapa duniani hapo hapo. Na hakika kwa ajili ya kuwa wito wa nabii huyu kuendea haki hudumu mpaka siku ya kiyama, hatuwateremshi malaika, bali tumewateremshia hii Qur'ani ambayo kukumbusha kwake kunaendelea daima dawamu. Na sisi ndio wenye kuilinda isiingiliwe na mageuzo na mabadiliko yoyote mpaka kusimama kiyama. Na ewe mtume mwaminifu, usihuzunike, kwani sisi tuliwatuma mitume kabla yako kwa mataifa ambao wameshikilia upotovu kama hao walivyoshikilia, na wao wamepita pamoja na wale wakale walioteketezwa kwa ukafiri wao. Wala mtindo wao hao waliowatangulia kwa kushikilia upotovu haukuwa ila kuwafanyia maskhara mitume wao, mtume baada ya mtume, kama wanavyokufanyia kejeli wewe. Huo ndiyo mtindo wa potovu. Kama tulivyoitia Qurani katika nyoyo za waumini, ikaingiza mwangaza, basi kadhalika tumeingiza upotovu katika nyoyo za waliopigwa muhuri wa ukosefu, hali ya katika nyoyo zao ikawa kinyume cha hayo, upotovu katia mizizi katika roho zao. Wahalifu hao hawaamini, na mwendo Mwenyezi Mungu mtukufu kuwapa muhula mpaka waione adhabu chungu ya siku ya kiyama, ndiyo kama ulivyokwisha tangulia. Watu hao wanataka wateremshiwe malaika, ewe nabii, usidhani kuwa ndio wataamini wakiteremshiwa, bali hata tungeliwafungulia mlango wa mbingu wakawa wanapanda huko wakaona maajabu yaliyoko na wakawaona malaika. Bado wasingeliamini na wangesema, macho yetu yamefumbwa tusione na yamefunikwa, bali hayo si lolote ila ni uchawi tu, tumerogwa. Basi hapana faida ya ishara yoyote maadamu nyoyo zao zimeenea ukafiri.